Tunajua juzi juzi ulikuja hapa ukafanya mchango ya women empowerment.
Yes.
Nimetumwa na vijana pia, wanasema ulikuja kaangalia wamama, saa hii upange nafasi ukuje uangalie vijana pia.
Haya.
Hawa vijana pia wanataka empowerment na wanajua wewe ndio fireman, unaweza ukafanya mambo ya empowerment.
Yes.
Ni sawa, si sawa?
Kabisa.
Wacha nione two term basi ya Mheshimiwa William Ruto.
Fire. Two term, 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 two term.
Two term ya Mheshimiwa William Ruto.
Two term.
Wacha nione two term ya Kindiki fireman.
Fireman, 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 fireman.
Wapi two term ya Tungule?
Tungule. Very good.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
God bless you. Very good. Wacha sasa nimwalike ndugu yangu Gideon Mung'aro, gavana wa Kilifi.
Haya, haya, haya. Kilifi hoye! Salimiane kwa hewa. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha nichukue nafasi hii nikualike hapa Kilifi County. Vuvuzela ngoje kidogo. Kama ulivyosema Mheshimiwa Naibu wa Rais, so mimi nataka kusema hivi Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Haya. Ngoja, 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 wacha tusikize gavana wetu.
Kwanza tunataka kukaribisha hapa Kilifi County.
Asante gavana.
Sisi kama county, kama serikali kuu inavyofanya mambo ya manyumba, sisi kama county tumechangia hizo ploti zote ambazo zinajengwa housing kwa hii county ya Kilifi. Number one. Number two, wakati serikali ya kitaifa ikijenga barabara hizi, sisi county pia tuna barabara zile tunajenga. Toka 2022 August mpaka saa hii, Naibu wa Rais, tumejenga zaidi ya kilomita 45 za kabro na bitumen. Tumeangalia mambo ya afya, tunaangalia mambo ya afya, mambo ya kilimo, mambo ya maendeleo ya mashinani. Na mimi nikisimama hapa nataka kukwambia Naibu wa Rais kwamba sisi kama Kilifi County tunajitahidi tukiunga mkono yale ambayo naibu wa rais wa Kenya anafanya. Na mimi nataka kuhakikishia Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna watu wengi wanang'ang'ana wasema hawana kazi wanaona. Jana uliona controller of budget. Jana usiku controller of budget alitangaza zile county ambazo zimetumia pesa kwa maendeleo for the last 6 months, na Kilifi imechaguliwa number 1. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais nasema hivi, wakati tukitafutia two term ya William Ruto, two term ya pili itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wapi two term ya Gideon Mung'aro? Two term, two term, two term. Wapi two term ya William Ruto? Two term ya William Ruto, William Ruto. Mimi nasema hivi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi nimekubaliana na wewe kwamba UDA wajipange na ODM wajipange, na sisi tunaendelea kujipanga. Wiki hii tutajipanga Kilifi, Ijumaa tutakuwa kule NDC Nairobi, tutajipanga na tutaendelea kufanya kazi kama broad base, bila chuki, bila hiana. Na mimi nina hakika, mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na hakika saa ile Ruto akipewa two term, ile next two term itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro.
Ni fire, si fire.
Nikukaribishe sana, nikukaribishe Kilifi na nikwambie Naibu wa Rais, tutaendelea kufanya kazi na serikali ya UDA, tushirikiane, tutumikie watu wetu wa Kenya na wa Kilifi ili watu wetu waweze kupata maendeleo.
Thank you.
Kwa hayo mengi, asanteni na kukaribisha tena sana Kilifi.
Haya. Thank you.
Asante Naibu wa Rais.
Wapi makofi ya gavana Mung'aro jameni? Well done. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Si umesikia gavana wetu ameongea? Wacha sasa nimwalike dada yangu Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, aseme jambo.